Vitendo vya kuomba na kupokea rushwa kwa baadhi ya askari vinazidi kulitikisa jeshi la polisi nchini, huku askari wawili katika mikoa ya Iringa na Kilimanjaro wakidaiwa kukamatwa kwa nyakati tofauti tofauti kwa tuhuma hizo. Tukio la kwanza lilitokea Ijumaa ya wiki iliyopita katika mji wa Himo, wilaya ya Moshi, ambapo ofisa wa polisi mwenye cheo cha mkaguzi msaidizi alikamatwa akidaiwa kupokea rushwa ya shilingi 20,000 ili kushughulikia dhamana ya mtuhumiwa. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro Frida Wikes alikiri kukamatwa kwa ofisa huyo, lakini akakataa kuingia kwa undani akisema bado ofisi yake inaendelea na uchunguzi. Tukio la pili ni la askari wa usalama barabarani wa mkoa wa Iringa anayedaiwa kukamatwa na fedha anazodaiwa kuzikusanya kama zao la rushwa kutoka kwa madereva wa wamiliki wa magari Januari 18 mwaka 2022. Picha za tukio la kukamatwa kwa askari huyo zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii juzi jioni, zikionyesha ndani ya gari kukiwa na noti za 1000 moja, 2000 mbili na shilingi 5,000 na zingine noti za shilingi 10,000 zilizokunjwa na nyingine askari mmoja akiwa amezishikilia baada ya kuzipanga. Kufuatia tukio hilo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni alieleza kuwa hatua za kijeshi zinaendelea kuchukuliwa. Kutoka Daladala News, mimi naitwa Saidi Gadson Saidi.